Jambo na karibu sana kwenye uchambuzi wa habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani, ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 2023, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Nikukaribisha sana kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo, na kusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hizi za michezo pamoja na burudani. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea hapa nchini Tanzania, ambapo tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiweza kumsajili mchezaji Onana pamoja na mchezaji mwingine kutokea ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Lakini pia wananchi Yanga wameweza kurejea kutokea nchini Malawi ambako walikuwa wana mchezo wa kirafiki. Je, vipi kuhusiana na sakata la Fiston Kalala Mayele kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Yanga ama kuondoka kwenye kikosi hicho? Basi na kusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani hii siku ya leo, na bila kupoteza wakati, moja kwa moja na kamata gazeti la Mwana Sports ambalo lenyewe limeanza kwa kusema heshima inarudi, Onana achimba mkwara mzito, aliyempindua Onyango naye ndani huyu. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo linazungumzia habari ya heshima kurudi ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia Onyango kutimkia ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate. Lakini kuna habari nyingine nasema soja ya Bemba kumekucha. Huyu ni Juma Shabani akielezwa kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi cha wananchi Yanga kwa kile ambacho kinadaiwa ni masuala ya nidhamu. Lakini Simon Msuva atoa msimamo wake. Lakini kuna habari nyingine ambazo zinahusiana na michezo ya kirafiki. Hili ni gazeti la Mwanasports. Gazeti Wanahabari yenyewe nasema Yanga ya shusha kiungo winga wa kulia kutokea KCCA FC Moses I Aliro. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Lakini pia kuna habari nyingine nasema Cedric Kaze apewa ofa mbili ndani ya kikosi cha wananchi Yanga, lakini Mwakinyo kuwania mkanda wa WBO Agasti mwaka huu. Gazeti wa Machinga lenyewe inaanza kusema Dennis Nkane anaendelea vizuri baada ya matibabu nchini Malawi, lakini kocha wa Simba Oliveira kuomba michezo mitatu ya kirafiki. Huyu ni kocha Robertinho Oliveira wa wekundu wa Msimbazi Simba, naambiwa ya kwamba ameomba michezo mitatu ya kimataifa kwenye msimu huu wa mapumziko ili kujiweka sawa kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa michezo inaanza kwa kusema Simba waibomoa ASEC Mimosas, lakini safari ya Yanga Malawi yampandisha Yoso, lakini Onyango amfuata Wawa ndani ya Singida Big Stars zamani, lakini kwa hivi sasa inaitwa Singida Fountain Gate. Huyu ni beki kitasa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaelezwa ya kwamba anaachana na wekundu hao wa Msimbazi na kuelekea ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate mara baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Koamne na Ngoma wasaini miaka miwili Simba, lakini Nkane kutibiwa na serikali. Yanga ya mshukuru Rais Samia kwa kuamua kumgharamia matibabu nyota wa Yanga Dennis Nkane ambaye aliumia kwenye mchezo wa kirafiki huko nchini Malawi walipokuwa wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets, na hivyo basi serikali kuamua kugharamia matibabu ya kijana huyo. Na kwa kufikia hapa basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Lakini kwa taarifa nyingine nyingi za michezo na burudani, basi usisite kuendelea kusalia nasi siku nzima ya leo. Tutakuwa tukileta taarifa zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Extra TZ.